Kimiminika kinachosafisha uchafu fulani kama vile chombo kilichochafuka kwa kupikiwa au kuwekewa chakula. Yaani mtu anaposoma neno kufuta, kusafisha ama kuosha, anaona picha inayokuja kwake, anaona ni kama, yani kama sufuria chafu ambayo imepikiwa, unavyomwaga maji na kuosha uchafu kutoka, ama unaweka chik kwenye sufuria itoe ule uchafu ambao umekaa zaidi hutaki kutoka. Hiyo ndio picha anakuwa nayo. Yaani kama Yesu alichukua mioyo ya watu, akachukua na steel wool ama mawe fulani, akaanza kupika kabisa randa. Hwachu, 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 hwachu. Hii ni chafu imekashai kabisa na kuipindua pindua. Yaani mtu anaposoma kuosha, hiyo ndio mtazamo unaokuja wapi? Kwenye ndani yake. Hivyo sivyo ilivyo kwa habari ya dhambi ndani ya mtu. Hivyo sivyo ilivyo kwa habari ya dhambi ndani ya mtu. Wakati nasikia Yesu aliosha dhambi, alifuta dhambi, alisafisha dhambi, usione mtazamo wa sufuria na steel wire. Usione mtazamo, usione na huo mtazamo wa sahani chafu inasukuliwa, kitu kinasukuliwa, nguo, ati kuna stain. Sasa mtu mwingine sasa hii stain huwa stock zinahitaji kabisa usikuwe na nguvu. Unaweka jiki alafu unalowesha kwa jiki inakaa, alafu unajitoa na nguvu. Unachukua brush, Hwachu, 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 hwachu mpaka inararuka. Na kama Yesu angekuwa anafanya hivyo, mioyo ya wengi ingekuwa iliraruka. Na hata imekuja vizuri. Kuna watu wengi unasikia, yani Mungu akisha kusukua, anakusukua unarudi kwa uchafu, anakusukua unarudi kwa uchafu, inafika mahali inakuwa huna spare. Yaani unakuwa umefika mahali kwamba sasa Mungu hawezi akakusamehe tena. Ndio unasikia wani unafanya dhambi ya makusudi, ya makusudi, unasafishwa, unarudi, Mungu anafika mahali anachoka, sasa anakuacha. Nafikiri hata mimi nilifundisha miaka mingi sana iliyopita mambo hayo. Wewe unashangaa. Wewe saa hii nakwambia, acha niwaambie ukweli by the way, sisi tulio hapa, kama unataka kufika mahali, kubali kufundishwa. Haleluya. Mimi hata kama nafundisha neema, huwa nakaa wakati mwingine nasema by the way, imekarimu Mungu kwa mimi kunyenyekea kupokea habari za neema. Si jambo rahisi. Wahubiri wengi unakutana wao, ukiwakusia neema wanapinga, wanaleta sababu nyingi kabisa ili wapaki kuwa wafundisha kile wanachofundisha. So kama we ni wa hapa na ungependa kusimama hapa ufundishe hichi chenye tunafundisha, kubali kunyenyekea katika fundisho. Haleluya. Kwa mtu akuuliza maswali mahala ambapo hujui, ili upate kuelimishwa. Usione unajua, kaa kama hujui mtu ambaye anataka kujua. Haleluya. So huwa nashukuru Mungu by the way, si jambo la kawaida. Tungekuwa tunaokelea kwa uchafu, kwa fujo, wewe. Sasa hata chenye ningekuwa niko karibu kumaliza, magari inakuja. Oh my God. Naona farasi zimepepa vitu. Je, ukiangalia Isaka alipokuwa anapunga hewa mahali fulani kondeni, akaona farasi wanakuja. Na hao farasi moja ilikuwa imepepa mke wake. Nikikusomea hapo nianze kuhubiria na kuambia farasi wako wanakuja. Umekaa mahala unatafakari. Unajiuliza kutakuwaje? Tazama sasa na waona farasi wako wanakuja. Kiti utasimama. Sadaka utaleta tu hapa mbele mwenyewe. Kujiunganisha kwa maneno yake. My friend, hata ukiona tuhubiri kitu inaitwa fire gospel, ukiona tuhubiri hivyo tunafundisha tu kama kuongea. Si kwamba tuwezi tukahubiri hivyo, lakini tumejifunza vyema. Haleluya. Yaani unaongea tu. Mama, watu wanasema mhubiri anafaa shout. Bwana analeta, oh, umehangaika vya kutosha. Ni wakati wa pumziko lako sasa. Ninaona umetafuta kazi, umetafuta watoto. Naona wakiteremshwa na Bwana. Ndoa yako.
Inakuja, umekuwa na kilio na majonzi. Ni kweli, kuna uwezekano umetarajia ndoa mpaka una maswali. Sasa mambo anayasema yanakaa ya kweli kabisa kweli, maana unayafikiria mpaka unasema sasa hapo ndio penyewe. My friend, heri ukakaa bila ndoa lakini ukamjua Yesu zaidi. Haleluya. Ya, ukamjua Kristo zaidi. Unajua mtu ambaye ameelimika kwa ajili ya maneno na hajaingia kwenye ndoa. Nakwambia kama we ni msichana, ukiingia kwenye ndoa utakuwa bora. Hautatafuta kijana mwenye ataanza kukurudisha nyuma. Haleluya. Natafuta kijana ambaye na yeye ako kwenye hilo neno. Kama ni kijana, tafuta msichana ambaye ako kwa hilo neno. Leo natafuta sasa, mnaanza kusumbuana bana. Nakwambia hivi tukani hivi vingumu hivi. Hata huko sitaenda Jumapili, uenda peke yako. Unaona sasa? Na wewe ulikuwa moto. Maandiko yanasema chuma unoa chuma. Sasa wewe ni chuma ukatafuta plastic. Sijui mtanoana vipi wakati umetafuta plastic wewe mwenyewe. Haleluya. Wewe ni chuma, tafuta nini? Chuma. Mnoane. Haleluya. Mna sharpen. Huyu anani sharpen na mimi namsharpen. Haleluya. Mko bora zaidi by the way. So hivyo sivyo ilivyo kwa habari ya dhambi ndani ya mtu. Maneno haya yanapaswa kueleweka katika muktadha wa matumizi yake ndani ya Biblia. Maneno kusafisha, kuosha, kufuta yanaeleweka kulingana na muktadha wa Biblia. Yanapaswa kueleweka katika muktadha wa matumizi ya ndani ya Biblia. Usisome tu kuosha alafu ukafikiria ni kuosha vile wewe unasema. Anazungumza, inaweza kuwa inasema kuosha kwa kawaida kwa kimwili, lakini angalia kwenye muktadha, huyu anazungumzia kuosha kupi. Sasa angalia jinsi mwandishi anavyoelezea mahala ambapo Yesu alitoa damu yake kwa muktadha wa Waebrania. Tutasoma Hebrews chapter 13:14. Tuone muktadha. Nasema tuangalie jinsi mwandishi anavyoelezea mahali ambapo Yesu alitoa damu yake kwa muktadha wa Waebrania 9. Waebrania 9. Tuone. Anaelezea mahala ambapo Yesu alitoa damu yake kwa muktadha, tuone vile amestadi mambo haya. Hebrews 9:13 to 14 anasema hivi: kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walivyonyunyisiwa wenye uchafu. So wenye uchafu walifanya nini? Walinyunyisiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe. Walinyunyisiwa wenye uchafu, ndio walinyunyisiwa. Nasema tunaangalia jinsi mwandishi anavyoelezea mahala ambapo Yesu alitoa damu yake kwa muktadha wa Waebrania 9, tunasoma 9:13 mpaka 14. Hebrews 9:13 to 14. Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu na ya ndama ya ng'ombe walionyunyisiwa wenye uchafu utakasa hata kuusafisha mwili. So damu ya mbuzi, ya mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe ilikuwa inasafisha, ilikuwa utakasa hata kusafisha mwili. So ilikuwa inasafisha nini? Mwili. Haya, namba 14. Kuna kitu kingine nzuri zaidi. Basi si zaidi damu yake Kristo. Ukisikia damu yake Kristo, nini kinakuja kwenye akili? Maisha ya Kristo, uhai wa Kristo, uzima wa Kristo, ufufuo wa nani? Maisha ya ufufuo ya nani? Ya Kristo, ama kukaliwa kwa Roho Mtakatifu. So unaposikia anasema basi zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba, aha, unaona hata anataja damu hiyo, anataja kama Roho wa milele. Roho wa milele alijitoa. Unaona, kujitoa maana yake alitoa maisha yake, alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Yesu alijitoa kwa Mungu kama nini? Kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu. Damu ya Yesu kama dhabihu Kwa Mungu sio na mawaa, inatusafisha nini? Anasema itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. So kumwabudu Mungu aliye hai lazima umetakaswa kwa dhabihu iliyo bora zaidi. So mwandishi anasema damu yake Kristo itasafisha dhamiri zenu na matendo mafu. Damu ya nani? Damu ya Yesu inasafisha nini? Dhamiri zenu na matendo mafu. Kwa hivyo Yesu kupitia Roho wa milele, kwa hivyo Yesu kupitia Roho wa milele alitoa nini? Damu yake mioyoni mwetu. Hapo ingekuwa mimi ningeandika hiyo. Kwa hivyo Yesu kupitia Roho wa milele alitoa damu yake mioyoni mwetu. Alitakasa dhamiri zetu kutoka kwa kazi zilizokufa ili tumwabudu Mungu aliye hai. Hoho. Kwa hivyo Yesu kupitia Roho wa milele alitoa damu yake mioyoni mwetu. Alitakasa dhamiri zetu kutoka kwa kazi zilizokufa ili tumwabudu Mungu aliye hai. Ili tumwabudu Mungu aliye hai. So Yesu kupitia Roho wa milele alitoa damu yake kwenye mioyo yetu. So damu ya Yesu ilitolewa wapi, watu wa Mungu? Damu ya Yesu ilitolewa wapi? So tuseme kwa sauti. Ya, watoto wanaanza kupigia kelele hapa. Nauliza, damu ya Yesu ilitolewa wapi, watu wa Mungu? Damu ya Yesu ilitolewa mioyoni kwa kukaliwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Inaitwa damu ya Yesu kutolewa kwenye mioyo yetu. So alitakasa dhamira zetu kutoka kwa kasi zilizokufa ili tumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hivyo wakati anaposema katika Waebrania 9:24, Hebrews 9:24. Hebrews 9:24, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Aha. So anasema, anaposema aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, alikuwa anamuongelea muamini. Hiyo unaweza andika kabisa hiyo. Andika Hebrews chapter 9:24. Anaposema aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, alikuwa anamuongelea muamini. Oh, nashukuru kwa ajili ya ndugu Robert kabisa. Ndugu Robert, mambo mengi ambayo tunajifunza hapa inadhihirisha anaandika notes zake vizuri sana. Naona anaweka kabisa kwenye wall yake ya Facebook. Maana wakati huwa anasoma ananikumbusha fundisho fulani. Unaona, ana state notes zake vizuri, anaenda anachukua akiweka kidogo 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 kidogo. Nafurahia sana. That is good. Hiyo ni kabisa ni ukomavu kabisa huo. So anaposema aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, alikuwa anamaanisha, alikuwa anamuongelea muamini. So Yesu aliingia wapi? Anaposema aliingia mbinguni hasa, aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa wapi? Pa Mungu kwa ajili yetu. Alikuwa anaongelea nani? Muamini. So mbinguni hapo alikuwa anamuongelea nani? Si maandiko yanasema alishughulikia mioyo zetu. Haleluya. Sasa sikia, uwepo wa Mungu uko ndani ya mwamini. Uwepo wa Mungu uko ndani ya mwamini. Sasa ni vibaya wewe kuomba kwamba tunaalika uwepo wa Mungu. Ni vibaya kusema kwenye maombi ukianza ibada kwamba tunaalika uwepo wa Mungu. Nafundisha vizuri kabisa kwamba uwepo wa Mungu uko ndani ya mwamini. So tunapokuja kwenye jengo Letu la kukutania pamoja, tunakuja na uwepo wa nani? Wa Mungu. Hili jengo bila sisi halina uwepo wa Mungu. Sisi ndio tunakuja na nini? Na uwepo wa Mungu. So tukiwa hapa tunaweza tukasema tuko ndani ya uwepo wa Mungu, kwa sababu sisi wote tumepepa nini? Uwepo wa Mungu. Haleluya. Nasema Sister Milly, ni vibaya kuomba aje? Tunaalika uwepo. Oh Baba, tunaalika uwepo wako. So ile siku utaenda nyumbani, alafu watu wamekuja kukuona, alafu wakasema tungependa Sister Milly apate kutuombea. Alafu wewe uanze tu vizuri, Baba tunakushukuru sana. Kwanza kabisa tunaalika uwepo wako. Uanze kujiuliza maswali, hivyo ndio ulifundishwa? Unaalika uwepo utoke wapi? Na wewe ndio umebeba uwepo wa Mungu. Haleluya. Hivyo tunaona tena mwandishi akielezea zaidi katika sura ya 13, Hebrews 13 verse 12. Hebrews 13:12 anasema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu. Yesu afanye nini? Awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya jengo. Haleluya. Nje ya lango. Yesu aliteswa nje ya nini? Ya lango. Narudia, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu. So Yesu hapo mbinguni penye palikuwa pachafu, alikuwa anazungumzia nani? Watu. Haleluya. Watu, mioyo ya watu ilikuwa ni chafu. Mbinguni ambapo palikuwa pachafu ni watu ambao kwenye mioyo yao kulikuwa kumejaa kisa, hamuna uzima, hakuna nuru ndani yao, palikuwa ni pachafu. Anasema kwa ajili Yesu naye ili awatakase. Kutakasa tulisema ni neno kufuta ama kusafisha. So tunaweza tukasema kwa ajili Yesu naye ili awasafishe watu kwa damu yake mwenyewe. So damu ya Yesu ilisafisha nini? Watu. Haleluya. Ilisafisha watu. Kwa damu ya Yesu ilisafisha watu. Aliteswa nje ya nini? Ya lango. Yesu hakuuawa ndani ya Yerusalemu, ilikuwa ni nje ya lango la Yerusalemu. So andiko hilo linaonyesha damu ya Yesu ilitakasa nini? Anasema ili awatakase watu. Watu wa Mungu, damu ya Yesu ilitakasa nini? Watu. Damu ya Yesu ilitakasa nini? Watu. So tulisema, tulipoanza tulisema anaposema mbinguni hasa, maana nakala za mambo ya mbinguni zilisafishwa kwa dhabihu ambayo ni ya mbuzi na mafahali, lakini mbinguni hasa palihitaji patakaswe kwa dhabihu zilizo bora zaidi. So mbinguni hasa palikuwa pachafu. So tunaona Yesu anasema, maandiko yanatuambia Yesu alitakasa nini? Watu. Kumbe hapo ndio kulikuwa kunaitwa mbinguni hasa, kulikuwa ni kuchafu, kulihitaji nini? Kusafishwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kile Yesu anachosafisha na kutakasa halikuwa jengo au hekalu lililojengwa kwa mikono, bali watu ambao ni kanisa. Haleluya, haleluya. Narudia. Kwa hivyo kile Yesu anachosafisha na kutakasa, kile Yesu anachosafisha na kutakasa halikuwa jengo au hekalu lililojengwa kwa mikono, bali watu ambao ni kanisa. Watu hawa ni kanisa. Yesu hakusafisha au kutakasa jengo au hekalu lililojengwa kwa mikono, bali watu ambao ni kanisa. Yesu alisafisha kanisa. Aha. Kwa hivyo, tumesema hiyo. Kwa Hebrews chapter 2 verse 12. Tusome kwa haraka hivi vipengele. Hebrews. Yes. Napika kelele Angalia hizo mic kidogo. Hii finya hii, yani si ni hiyo ama ni nini? Hiyo kelele inafanya ama sio? Yes. Waibrania 2:12 akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Unasikia? Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Ndugu hao ni nani? Katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. So ndugu hao ni nini? Ni kanisa. Haleluya. So anasema kanisa, katikati ya kanisa nitakuimbia nini? Sifa. Katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. So kuna sifa. Waebrania 3:6. Hebrews chapter 3 verse 6. Hebrews chapter 3:6. Bali Kristo kama mwana. Aha. Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu. Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu. Nyumba hiyo ni nini? Ambaye nyumba yake ni sisi. So nyumba ya Mungu ni nini? So nyumba ya Mungu ilikuwa ni ilihitaji nini? Kusafishwa. Sikiza, niangalieni. Wakati Yesu anapika, anawafukuza wale watu walikuwa kwenye hekalu wakiuza njiwa na kufanya biashara hekaluni, Yesu akasimama akasema, haikuandikwa nyumba ya baba yangu sio ni nyumba ya sala, kitu kama hicho. Alipokuwa anasema maneno yale, hakuwa anazungumzia hekalu la Sulemani kama nyumba ya Mungu. Alikuwa anataka waone kitu chenyewe, hili hekalu lenu linasimamia kitu fulani. Haleluya. So mwandishi wa Ibrania anasema nyumba ya Mungu ni nini? Nyumba ya Mungu ni nini? Nyumba ya Mungu ni, simseme kwa sauti, kwani sijasoma? Nyumba ya Mungu ni nini? Kristo kama mwana juu ya nyumba ya nani? Ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. So nyumba ya Mungu ni so, si vyema kuambia watu njooni kwenye nyumba ya Mungu, kwenye jengo. Ni wanadamu, ni nyumba ya Mungu. Waebrania 10:19. Waebrania 10:19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ehe. Njia ile iliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitao katika pasia, yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. So tuna kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Juu ya nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni sisi. Kuhani mkuu ni nani? Tuseme kwa sauti. Kuhani mkuu ni nani? Kwenye Agano la Kale nani alikuwa anatoa dhabihu? Sema kwa sauti. Kwenye Agano Jipya nani anayetoa dhabihu? Kristo amejitoa kama dhabihu, ambaye ndiye kuhani mkuu. Sasa sisi sote tunafanyika makuhani kwa chini ya ukuhani wake. Very good. Chini ya ukuhani wake. So huwa inashangaza vile pastor na anaanza kusema yeye ndiye kuhani wa kuchukua sadaka na kuzitakasa na kufanya na kutakasa watu. Yeye ni mkuhani mkuu wa kutoka wapi? Yeye anakuwa tu kama tumefanyikwa tuko kwenye ukuhani sisi zote. Hakuna aliye juu ya mwingine. Haleluya. Majukumu ndio tofauti. Chunguza matumizi ya maneno katika maandiko hapo juu. Anasema nyumba yake au nyumba ya Mungu. Ni wazi kwamba ilikuwa inaongelea watu. Nyumba ya Mungu ama nyumba yake, alikuwa anaongelea nini? Watu. Anasema nyumba ya Mungu ambaye nyumba yake ni sisi. Watu wa Mungu. Nyumba ya Mungu ni waamini. Kwa hivyo ni kuhusu watu, kanisa la wasaliwa wa kwanza ambao ni waamini. Nyumba ya Mungu ni kanisa la wasaliwa wa kwanza ambao ni waamini. Waamini ni kanisa la wasaliwa wa kwanza. Kwa hivyo basi, Yesu hakupeleka damu yake kwenye sayari, bali kwa watu. Yesu hakupeleka damu yake wapi, ndugu Charles? Kwenye sayari fulani. Alipeleka damu yake wapi? Kwa watu. Sababu ya damu yake ilikuwa kuwatakasa watu, kuwasafisha Watu. Kuwatakasa ndio kuwasafisha watu. Watu na sio jengo lililojengwa kwa mikono. So damu ya Yesu haikuwa, lengo la damu ya Yesu haikuwa kusafisha jengo lililofanywa kwa mikono. Ilikuwa ni kutakasa watu. So wewe ni ajabu sana kusema tunasafisha keyboard ati hamjaanza sasa. By the way tumetoka mbali my friend. Tulikuwa kabla hatujaanza kufanya ibada unasikia tunasafisha keyboard, alafu kwanza kulikuwa na wale wanajiita intercessor, wanakuja asubuhi, anaanza kusafisha kiti kimoja kimoja, anashika mkono na kusafisha, anasafisha, anasafisha viti, tunasafisha keyboard, tunasafisha speaker, microphones, nasafisha kwa damu ya Yesu, nasafisha pulpiti hii, mchungaji atakaposimama, oh, asishambuliwe na mashetani, asishambuliwe na mishale. Natakasa mahali mchungaji atakaa, kiti chake na kitakasa, na kifunika kwa damu ya Yesu. Oh, nyumba hii ili jengo kwenye ukuta na achilia pande hii, pande hii, na achilia damu ya Yesu. Nashika shika hata kwa vitambaa, ati mapepo inakaa huko kwa vitambaa, unaweka kila asichanganyikiwe, simu yake na itakasa. Oh my God, Biblia yake na itakasa. Hiyo microphone yenye ataishika na itakasa. Mchungaji alikuwa anatengewa microphone. Na pia mchungaji akiingia kwenye ibada hafai kusalimia tu kila mtu. Maana kuna watu watamnajisi kabla hajapeana neno. Nafaa salimia watu vizuri baada ya neno. We, tumetoka mbali my friend. Chai imeletwa, maybe mchungaji ameletewa maji ya tasani kutoka kwa duka mpaka ikafunguliwa hapo hapo. Na itakasa hii maji mchungaji anapoyatumia yasiwe imewekwa kitu. Bwana na wewe ndio kafungua mwenyewe. Katakasa ya nini unatakasa sasa? Maji. Kuna shida kubwa. Hallelujah. Hebrews chapter 12:22. Hapo Matthew ametusomea asubuhi. Hebrews chapter 12:22 mpaka 23, 24. Waibrania, hapo fungua Biblia yako. Ningependa kila mtu afungue Biblia yake hapo. Tusome wote. Waibrania 12:22 mpaka 24. Ina mambo mazuri kabisa hapa. Nitajaribu kukimbia kidogo. Waibrania 12:22 hadi 24. Anasema hivi: bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. 23, mkutano mkuu na kanisa la wasaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. So kuna maneno mkutano mkuu. Turudi pale. Maneno mkutano mkuu yako kwenye 20, verse 23 ya Waebrania 12. Mkutano mkuu. Neno mkutano mkuu ni neno ambalo limetokana na neno la Kigiriki penekuris. Hey, acha ni spell. Aha. Neno mkutano mkuu ni B, andika ile ya juu, not for boy, not for boy. Ile ya imesimama hapa. Ni B A B A N N N N, Alafu E G U R I S P A N E G U R I S. Inasomekaje? Neno mkutano mkuu ni neno penekuris, vile tu utalisoma kwa mtu anaweza soma tu hivyo, ambalo linamaanisha sherehe. So neno mkutano mkuu kutokea kwa lugha ya Kigiriki lina maana ya sherehe ama celebration or festivity. Festivity, F E S T I V I T Y. Nini? H, Y, Y, ya Y. Celebration or festivity ni neno sherehe. Neno mkutano mkuu ni neno sherehe. Hiyo ni kusherekea ushindi. Maanake ni kusherekea ushindi. Anaposema mkutano namba 23, mkutano mkuu wa kanisa la wasaliwa wa kwanza. So neno mkutano mkuu ni sherehe, celebration, festivity. Hiyo ni kusherekea ushindi. So kanisa hili linasherekea nini? Hao watu wanasherekea nini? Ushindi.
Kwa ndani inamaanisha tumekuja kwenye kasi timilifu ya Yesu. Nasema hivi, kwa undani inamaanisha tumekuja kwenye kasi timilifu ya Yesu. Hilo neno nini? Mkutano mkuu. Maanake tumekuja kwenye kasi timilifu ya Kristo. So tunasherehekea utimilifu wa kazi ya Kristo. Neno mkutano mkuu ni neno penekuris. Penekuris lina maana ya sherehe, celebration or festivity. Ni kusherehekea ushindi. So tunasherehekea nini? Ushindi. Maanake tumekuja kwenye kasi nini, ndugu Joshua? Kasi timilifu. So kuna wimbo uliimbwa na mama hapa wa kwanza kabla hajasema hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Nani aliusikia? Huo mwingine. Kabla hajasema, kabla imbe hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Kuna wimbo alikuwa ametangulia ndio aimbe huu. Kuna ile ilifuata hiyo. Mmesahau? Awacheni bwana. Kabla imbe hakuna wa kulinganishwa na Yesu, kuna wimbo aliitangulia kwanza. Kuna mtu alitabu. Bwana, si akisoma. Kwani mpaka hata wenye mlikuwa mnaimba, mimi sikuwa na kipaza sauti mimi. Waajabu kweli nyinyi ni waajabu. Ndio mmesahau. Hakuna hata mmoja anakumbuka. Kabla imbe hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Inasemaje? Hata siona hata wewe mwenyewe unasahau.
Sawa. Inaendana tu na hiyo.
Very good. Ilikuwa inaendana tu na hiyo kwamba hakuna wa kulinganisha. Ni wimbo kama moja tu zinaendana. Sasa hapo unakuja, eh?
Hakuna Mungu kama wewe.
Imba sasa nisikie.
Hakuna kama wewe.
We hakuna Mungu kama wewe. Wakati wa wimbo unaoimba, elewa Yesu akiwa katika mwili kulikuweko na Yesu wengine, si ni kweli? Yesu akiwa mwilini, kila alichokifanya kilifanywa na watu wengine. Kama ni miujiza, kulikuweko na manabii wa uongo walifanya, ama sio hivyo? Si ni kweli? Yesu hakuwa na uwezo wa kusamehe, na pia wakati ule hakuna watu walikuwa na uwezo wa kusamehe. So Yesu, hakuna Mungu kama wewe, ama mwingine kama wewe. Ni katika nini? Ufufuo wake ndio hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yaani hakuna anayeweza kulinganishwa na wewe, kwa sababu wewe ulikufa siku ya tatu ukafufuka. So wakati unaimba hakuna Mungu mwingine kama wewe, hufai kuona Yesu katika mwili, unafaa umuone Yesu kwa jinsi ya roho. Yesu mfufuka. Haleluya.
Amen.
Hakuna kulinganishwa na Yesu kwa sababu alichokifanya ni best, ni bora zaidi, ni kitu ambacho hakuna hata mmoja angefaulu. Haleluya. Wanadamu hakuna hata mmoja, lakini Yesu peke yake. Haleluya. Nakupa ufahamu wakati unapoimba wimbo. Usipoimba na huu ufahamu utakuwa tofauti, utakuwa unaimba na ufahamu mbaya. Hakuna kulinganishwa na Yesu kwa sababu kila alichokifanya hakiwezi kikalinganisha. Hakuna yule amefanya kitu tulinganisha na hicho chake kilikuwa ni kitu cha kwanza na cha mwisho. Kufufuka kutoka kwa wafu na kuwatakasa watu. Haleluya.
Amen.
Hata katika ufufuo wake ndiye alishare hiyo ndio glory ambayo na
Hata wimbo anaposema hawezi share utukufu wake na mtu mwingine, anazungumzia kazi timilifu ya Yesu Kristo. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Utukufu huo baada ya kufufuka Unaitwa utukufu uliofuata. Maanake hawezi akakawa na mtu mwingine. Yaani yeye kwa kuokoa mioyo ya watu, kufufuka ndio atuokoe, hawezi akashare na mwingine. Hiyo ilikuwa ni kazi, ni ofisi yake. Maandiko yanasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote.
Kwa njia rahisi tuseme kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kuingia katika hiyo ofisi yake.
Ofisi, na akafanya kama Kristo alivyofanya kabisa.
Hawezi akakaa vile alivyo.
Haleluya. Lakini kuna utukufu ambao Kristo ameshare na sisi. Anasema Baba, utukufu ulionipa nimefanya nini?
Nimewapa.
Nimewapa. So unapoimba unafaa uwe na mtazamo fulani. Ni utukufu gani Kristo hawezi share na mtu mwingine? Mtu anaweza kuuliza huko nje, hajaamini ama anaamini tofauti. Unamwambia ni wa yeye kutuokoa, kutoa damu yake, kutusafisha, kututakasa. Hiyo ni ofisi ya kipekee. Hilo ni jina ambalo linapita majina yote. Ni kazi ya kipekee, kazi timilifu. Ni kazi ambayo imejitosheleza, haihitaji msaada wowote na akili za wanadamu kutia ndani. Haleluya. Ndio unapoona watu wakijaribu kujisafisha ni kama wanasema hiyo, yani wanajaribu kushare utukufu ule. Wafanya kama Kristo. Yaani Kristo kawatakasa watu. Ni kama kwenye kari lenye nilikuwa. Mhubiri kaingia vizuri kule Kisumu, akaanza kufundisha neno vile watu watabarikiwa ni nini. Kila aliniumiza sana, nikasikia sasa anasema sasa nataka kuanza ibada. Alafu akaitisha maji. Kusikia maji nikasema hapa leo tutanyunyisiwa maji hapa. Kaanza kusema nataka kutakasa watu. Kaombea amechukua maji, nipe maji. Hapo anasema haya maji nimebeba si ya hii maji nimeshika si ya kawaida. Yana nguvu za Mungu. Nikashangaa, maji umechukua ya wenyewe, maji ya kawaida yenye ndugu anamenunua kunywe, wewe unatuambia si ya kawaida. Nguvu za Mungu zimetoka wapi kwa maji? Nguvu za Mungu zinakaa ndani ya maji ama ndani ya watu? Alafu anahubiri wakati maji, Roho Mungu alikuwa ameelea juu ya vilindi vya maji. Anasema maji, watu wa Mungu, maji ni ya umuhimu sana. Kama hujui ibada. So akaombea maji, akasema utuinue mikono juu. Atakuwa na mwaka hayo maji, anakushika kwa mkono yale maji, anakusafisha, anakutakasa. Ukija Nairobi usiandamwe na mikosi. Kaambia Isowe usiinue mikono. Mimi mwenyewe sikuinua. Katakasa watu mpaka nyuma, kasema neno la msalaba kwa hao wapoteao ni upuzi.
Ni upuzi.
Kasema heri nipotee, wacha hivyo kwangu. Lakini mimi sitakaswi na nini? Na maji. Nimeshatakaswa. Haleluya. Sihitaji kutakaswa na mtu. Kristo amenitakasa. Haleluya. Dhabihu iliyo bora zaidi. Sasa mambo yako ya ajabu. So tunapoimba hizo nyimbo zetu tunakuwa na huo mtazamo na inabariki sana. Na hivyo ndio mtu unajengwa zaidi. Alafu tumeona neno mkutano mkuu. Kuna neno mji. Kuna neno mji. Tulisoma wapi? Anasema kwenye 22, bali ninyi mumeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Kuna neno mji. Anasema mji wa Mungu aliye hai. Neno mji, sema nataka kukimbia kidogo. Neno mji limetokana na neno la Kiebrania polis. Neno mji kwa Kiebrania ni polis, B ya juu, not for boy. B O L I S, police. Police. B O L I S, police. So neno mji ni neno polisi. Hili neno ndio polisi wetu. Ndio tunawaitanga polisi wetu, yaani hii polisi. Si nini? Ama polisi wetu tunawaandikaje?
Ai mwisho.
Hainanga mwisho.
Ya polisi yetu inakuanga na I. Hii nayo haina I. Inakuanga PLISI, police.
SI polisi, SI mwisho, SI. So hili ni polisi. Linaongelea watu au mkusanyiko. So neno mji ambalo ni polisi kwa Kigiriki, sorry, kwa Kigiriki linaongelea watu au mkusanyiko. So neno mji alikuwa anazungumzia watu au mkusanyiko, linaongelea mkusanyiko wa watu. Haleluya. Anaposema hivi, anaposema bali ninyi mumeufikiria mlima Sayuni Na mji wa Mungu. Mji wa Mungu anazungumzia nini? Kusanyiko la watu. So, kuna kusanyiko la watu fulani wanaitwaje? Wewe tuangalie hapo. Kuna kusanyiko la watu fulani wanaitwaje? Mji. Na wanaitwa mji wa nani? Wa Mungu aliye hai. Tuwe makini. Anaposema mji wa Mungu aliye hai, hakuna mahali kwa sayari fulani panaitwa mji wa Mungu ama juu. Anazungumzia nini? Kundi la watu fulani wanaitwa mji wa Mungu aliye hai. Tuko pamoja hapo? Fikia hapo, tuko pamoja jamani? So ninaongelea mkusanyiko wa watu, yaani ninaongelea watu au mkusanyiko. So kwa ufupi, mkusanyiko wa watu. Lilikuwa neno lile lile lililotumika katika Waebrania 11:9. Tutasoma mpaka 9 mpaka 12. Nataka nisome neno lilo polisi. Neno hilo hilo polisi limetumika kwenye Waebrania 11:9 mpaka 12. Tasoma Hebrews 11:9 mpaka 12. 9. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Ehe. Verse 10. Maana alikuwa akiutazamia mji, unasikia? Alikuwa akiutazamia nini? Mji wenye misingi. So kuna mji wenye misingi. Si kama tuko pamoja. Narudia. Hii bwana nakwambia ni nzuri aje. Anasema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi. Verse 10 na 8 inasemaje? Ni nani huyo alikaa katika nchi ya ugenini?
Ibrahimu.
Very good. Ibrahimu. Anasema Ibrahimu, yani tunasema Ibrahimu kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya nini? Ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ile ahadi. So Ibrahimu hakuwa anakaa kwenye majengo special, alikuwa anakaa kwa mahema. Maana alikuwa ameona mji tofauti ambao alikuwa anautazamia. Namba 10, maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi. Mji wenye nini? Misingi. Ambao mwenye kuupuni na kuujenga ni nani?
Ni Mungu.
Mungu. Neno mji tulisema ni nini?
Watu na watu
Kusanyiko la nini? So Ibrahimu alikuwa anatarajia nini? Aina ya watu ambao mwenye kuwasaha watu ni nani?
na watu.
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu.
So Ibrahimu hakuwa anatarajia mji wa kawaida. Alikuwa anaona watu ambao wako ndani ya Kristo. Haya, anasema hivi. Tuko 11. Kwa imani hata Sara mwenyewe
Alipokea.
alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. So Sara aliamini katika ahadi ya Mungu kwamba atatimiza ahadi Mungu, ahadi ya Mungu ambayo ataitimiza ilikuwa ni nini? Kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. Ni ahadi ya Mungu. Ehe. So Sara aliamini katika uaminifu wa Mungu kwamba atamfufua nani? Kristo. Hebu sikia Sara bwana enzi zile. Alafu leo watu hawaamini katika ufufuo wa Kristo bwana. Namba 12. Na kwa ajili ya hayo wakasaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Unaona ameruka mji ule, ameruka sasa anaongelea wingi wa watu fulani. Haleluya. Haya, Ibrahimu hakuwa na matarajio juu ya mji wa kimwili. Ibrahimu hakuwa na matarajio juu ya mji wa kimwili. Alipohubiriwa kuhusu ahadi ya Mungu kama mji, yeye aliona kitu tofauti. Aliona kitu tofauti. Hakuwa anatarajia mji wa kimwili. Alikuwa tayari katika nchi iliyoitwa ya ahadi. Yaani Ibrahimu anapoambiwa alikuwa tayari katika nchi inayoitwa ya ahadi, nchi ya kawaida ya kimwili, akiambiwa haya maneno, lakini bado alitazamia mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Hii ina maana alikuwa akitarajia uhalisia fulani wa rohoni. Ibrahimu hakuwa na matarajio juu ya mji wa kimwili. Alikuwa tayari katika nchi inayoitwa ya ahadi, lakini bado alitazamia mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu, ni Mungu mwenyewe.
Hii ina maana alikuwa akitarajia uhalisia fulani wa rohoni. Alielewa.